Utake usitake,
Whether you like or you don't, life of man is a miracle.
maisha ya mwanadamu ni muujiza tu, ni miujiza, ni miujiza au ni mazingaombwe.
It's miracles. It's miracles or magic.
Maisha ya binadamu yoyote, hata kama anakuambia nimesoma au sijasoma, maisha ya binadamu imejaa miujiza au mazingaombwe.
The life of any human being. Even if they are telling you that I've studied or not, the life of man, they are filled with miracles or magic.
Awe mfanya siasa, wakiona anapanda juu wenzake wanamfuata, wewe ulienda wapi?
Whether they are politicians, if they see others, they are going up, I will say, where did you go?
Ulienda wapi?
Where did you go?
Tupeleke na sisi.
Take us to.
Na huko wanakopelekanaga huwa ni siri, anaambia usimwambie mtu, wanakwenda.
And where they take one another is a secret. Don't tell anybody. And they go.
Huku kwetu sio siri, waambie watu.
Here to us, it's not a secret. Tell people.
Kwa nini huko wanakokwenda kunakuwa siri?
Why where they go is secret?
Kwa sababu wanapokwenda huko kuna masharti ambayo wanaambiwa ambayo ni magumu, ambayo hata binadamu huwezi kuambia, ndugu zako huwezi kuambia, maana mengine ni ya kuwamaliza na wao.
Because when they go there, there are conditions that they are told which are very hard. Even you cannot tell men. You cannot tell even your relative because others, they are to finish them.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwezi kuambia kwa sababu usiguse vyombo hapo wewe fikia hapo, kwa sababu ukiwaambia watu watakushangaa,
You cannot tell them because if you tell people, they'll be surprised because other conditions, they are of shame.
maana masharti mengine ni ya aibu, ni ya kulala mtoni,
They are to sleep in the river.
kulala makaburini.
You go and sleep in graves.
Unataka kuwa mbunge, tafuta labda ngozi ya albino, tafuta mwanaume aliye sijui na kipara,
You want to be an MP. Look for the skin of albino. Look for a man who is bald.
tafuta labda mwanamke ambaye yuko hivi, chukua viungo vyake.
Look for a woman who is like this. Take his organ.
Ni mambo ya aibu, huwezi kuambia watu naenda huko.
They are shameless things. You cannot tell people.
Lakini hapa kwa nini usiwaambie watu?
But here, why don't you tell people?
Kuna aibu gani?
What shame do you have?
Haleluya! Yule anayesema ni aibu, yeye ndio ana aibu zaidi.
Hallelujah. The one who is saying it's a shame, they're the ones who have shamed even double.
Anayekwambia unakuja huku ni aibu, jua ana mambo ya aibu zaidi,
The one who told you that you are coming here is a shame. Know that they have more shameless things, but you don't know them.
ila huyajui. Kuja huku kwani umeambiwa kabebe viungo vya mtu?
Coming here, were you told to go and carry people's organs, take anointing oil, receive anointing, listen to the word?
Chukua mafuta ya upako, maji ya upako, sikiliza neno, pokea upako. Kuna aibu kubeba maji?
Is there a shame to carry water?
Kila mtu anakunywa maji, hata asubuhi umekunywa.
Everyone carries.
Kuna aibu kuchukua mafuta ya upako?
Is there a shame to take anointing oil?
Lakini kwenda kutafuta kiungo cha mtoto ndio maelekezo wanaopewa.
But going to look for an organ of a child, those are the instructions that they are given.
Ndio maana hata kwenda huko hawakwambii kila mtu, ni siri.
That's why even going there, they are not telling everybody. It's a secret.
Lakini kuja huko hata saa hizi naweza nikakwambia watumie watu message 10 kwamba tuko hapa, na utawatumia.
But coming here, I can even tell you, send a text to 10 people and you will send to them.
Haleluya, utawatumia.
You will send to them.